Faili la siri ndani ya Cross Dongo.
Gomis Bafetimbi the Black Panther, Genius wa soka. Alizaliwa Agasti 6 mwaka 1985 katika familia duni huko La Seyne -Sur-Mer nchini Ufaransa. Kutoka katika familia ya watoto 10, alikulia huko Toulon, mji wa bandari kwenye pwani ya kusini mwa Ufaransa. Remember the name Bafetimbi Gomis a Rastafari. Raia wa Ufaransa mwenye asili ya Senegal, Saint Ettiene ndicho chungu kilichoipika miguu yake kimbinu tangu akiwa mtoto. Akiwa Saint Ettiene alicheza mechi 142 na kufanikiwa kufumania nyavu mara 40. Baada ya hapo akaanza safari yake ya kuacha alama ya jina lake kwenye timu tofauti tofauti barani Ulaya. Alipita Troyes kwa mkopo akitokea Saint Ettiene, lakini moto aliwasha sana alipokuwa Olympique Lyon. Pale alicheza mechi 178 na kuingia kambani mara 64. Safari yake haikuishia tu pale Lyon. Matajiri wa Swansea City wakaitamani miguu yake wakamshusha pale England. Alihudumu Swansea City kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2017. Timu nyingine za England zilipitia mateso, tabu, dhoruba ya miguu ya huyu mwamba Rastafari Gomis Bafetimbi the Black Panther. Ananifanya nivute taswira na kuzisogeza kumbukumbu zangu kariba mpaka mwaka 2015 katika mtanange wa Manchester United dhidi ya Swansea City, katikati ya mabeki wawili wa Manchester United, Bafe akawapelekea kilio Red Devils Manchester United. Haikutosha pia Arsenal the Gunners nao walikutana na joto la jiwe. Mwaka huo huo 2015, Arsenali dhidi ya Swansea City, dakika za jioni kabisa, dakika ya 84 ya mchezo, mbele ya msitu wa mabeki wa Arsenal, Bafe akaruka kichwa na kukwamisha mpira kambani. Ufundi wake na umaridadi wake wa kuzifumania nyavu uliwakosha wengi sana, hususan wale wapenda soka kote duniani. Lakini kilichoishangaza dunia na kutuacha midomo wazi ni ile staili yake ya kushangilia pindi afungapo bao. Alikuwa akifunga bao anajiburuza na kutambaa chini kama dume la nyani. Ni kipi kilichonifanya nimkumbuke kidume huyo raia wa Ufaransa mwenye asili ya Senegal? Mwite Rastafari Bafetimbi Gomis, kwa jina la utani The Black Panther. Ni baada ya kupita siku chache tu baada ya mchezaji wa klabu ya Simba mwenye asili ya Senegal Pape Ousmane Sakho kufunga bao katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, na kushangilia kwa staili na mtindo ambao ni mali halali ya Gomis Bafetimbi. Mwaka 2016 Bafetimbi Gomis alishawahi kuulizwa kwa nini akifunga huwa anajiburuza chini na kutambaa kama dume la nyani. Akiwa na hisia kali na dalili ya kububujikwa na machozi kwenye mboni za macho yake, alisema, "Nilianza kushangilia kwa staili hii tangu nilipokuwa Saint Ettiene ya Ufaransa. Hii ilikuwa ni sababu ya kukemea ubaguzi wa rangi ambao umekumbatiwa sana na mashabiki wa Saint Ettiene ya Ufaransa. Mashabiki ambao nilipokuwa nikikosa goli walikuwa wakinizomea na kunidhihaki kwa kunifananisha na dume la nyani." Ikumbukwe Gomis ni mzaliwa wa Ufaransa, ila wazazi wake ni wahamiaji kutoka Senegal. Swali ambalo tunabaki nalo tukijiulizana mimi na wewe ni kwamba Pape Ousmane Sakho ana undugu labda na Rastafari Gomis, au Sakho ni shabiki mkubwa wa Gomis Bafetimbi, ama Sakho aliamua kushangilia hivyo akiwa anamaanisha nini haswa? Maswali ambayo mimi na wewe majibu yake hatuna. Bwana, katika siku ya leo tunaishia hapa. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer, na sasa sina la ziada.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania, kwa kuwa tumekulipia.
Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines, tumekulipia.